Alright, leo Kizimbani tunamhusisha msanii aliyevuma miaka ya nyuma nyuma pale Bongo Flava, kwenye mziki wa Bongo Flava. Namzungumzia nani? Namzungumzia msanii Ferooz ambaye alifanya vizuri sana na nyimbo yake maarufu Starehe aliyomshirikisha Professor J. Yep, up. Ferooz ni msanii ambaye alizaliwa pale jijini Dar es Salaam. Jina lake halisi ni Feruzi Mrisho Rehan. Yeah, amezaliwa pale Dar es Salaam Tanzania na vile vile kalelewa pale Dar es Salaam Tanzania. Yeah, kingine ni kwamba alikuwa ama ni mwanachama wa kikosi cha Bongo Flava ambacho kilishirikisha watu watano. Yeah, kikosi hicho kilijulikana kama vile Daz Nundaz ambacho kilimshirikisha Feruzi, Daz Baba, Critic, La Rumba pamoja na Sajo. Yeah, wimbo wake wa Starehe ambao alimshirikisha Professor J mwaka wa 2000 ndo ulimpa umaarufu zaidi na akafanya vizuri na kunawiri kwenye Bongo Flava Tanzania pamoja na hata nje ya mipaka ikiwemo Afrika Mashariki kwa ujumla. Ya, licha na kuwa amekaa muda zaidi, kuna nyimbo nyingi pia ambazo alikuwa amezifanya ikiwemo Umeniponza, Safari, Boss, Wiki Bana, Jirushe na Kaza Roho pamoja na nyingine nyingi tu ambazo vile vile pia ameweza kuwashirikisha wasanii wengine pale. Yep, ilisemekana kwamba alikwenda kimya kwa muda, hii ni na haikuweza kubainika kamili kabisa, lakini kuna baadhi ya watu waliweza kusema kwamba aliweza kujihusisha na skendo. Yeah, wanasema kwamba kuna skendo ya miadarati ambayo iliweza kumuhusisha Ferooz, hivyo ikafanya akaenda kimya kwanza kwa muda. Japo kuna wengine walisema kwamba ushindani ulikuwa mkali kwenye industry ya Bongo Flava. Hii ni baada ya kuingia kwa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Yeah, ambapo waliweza kuleta ushindani ukawa mkubwa. Kwa hiyo Ferooz akaona kwamba mashindano yamezidi akajitoa. Yao, licha ya hayo ni kwamba amejaribu pia kurudi kwenye industry kwa kutoa nyimbo zake ambazo amezitoa za mwisho kabisa ikiwa ni kibao cha Excellent pamoja na kibao cha Mapigo ambacho kimeweza kufanya vizuri zaidi, lakini hakijampa umaarufu kama miaka ya nyuma nyuma pale alipokuwa akiachia nyimbo zinapiga kweli kweli, anakuwa zinafanya vizuri yani. Yep. Kama una maoni vile vile unaweza ukadondosha pale kwenye comment section ama pia kwenye ukurasa wa Facebook ukiwa ni ukurasa wa Sema Tu. Vile vile kwenye ukurasa wa 1FM Radio pale unaweza pia unaweza vile vile ukadondosha ujumbe wako pale ama maoni yako, ama kama ni swali pale unaweza ukadondosha pale. Alafu kinaeleweka zaidi, tunakichekecha hivyo hivyo kinoma zaidi, au sio bana? Ya, langu jina niite Mjomba the Uncle.